Kwa majina naitwa Sambi Ngusa, ni msimamizi wa mradi huu wa ujenzi wa mitaro na makaravati chini ya RISE katika kutatua vikwazo katika barabara. Kwenye mradi huu kama mnavyoona, tuna makaravati 4 na kilomita 1.28 za mifereji. Sambamba na hayo kuna vivuko 20 katika mradi huu. Tuna kilomita 3.3 za changarawe. Utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 85. Tunategemea mkandarasi kumaliza hivi punde. Kama mnavyomuona bado yuko site, anaendelea na kazi inaendelea. Serikali imefanikiwa kutatua changamoto ya kusafirisha mazao pamoja na watu kipindi cha mvua. Kama mnavyoona hapa kuna kipindi ambapo kipindi cha mvua watu hawasafiri na mizigo haiwezi kupita. Kwa hiyo changamoto hiyo tumeweza kuitatua. Na ningependa kutoa shukurani kwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza jitihada zaidi katika wilaya yetu ya Kibondo na kutuongezea fedha zaidi katika wilaya yetu ya Kibondo katika kukamilisha hii miradi ambayo inaendelea.
Mimi kwa jina naitwa Dickson Manegeso Rugendanye, ni mkazi wa Biturana, kata ya Biturana, kitongoji cha Rugimba. Mradi huu wa kutengeneza barabara na kurekebisha daraja hili na mifereji, mwanzoni kabisa kabla hatujapata daraja na mifereji, tulikuwa tunapata shida sana wakati wa mvua. Kwa hiyo tukienda mashambani, mvua ikinyesha nyingi sana ilikuwa inatakiwa mpaka mtu asubirie mvua ipungue kwanza. Wakati mwingine watu wengi wanalala mashambani kwa sababu ya kushindwa kupita barabarani hapa. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Ila kwa sasa tumepata unafuu kabisa. Na maana hata mizigo yetu, mazao yetu ni rahisi sana kwa kuyapeleka nyumbani. Unaona? Kwa hiyo mimi kwangu kabisa naona kabisa hapa mmefanya ramana kutusaidia. Tunamshukuru Mungu.
Mimi Jackson Makupi, mkazi wa Biturana kwenye kata ya Biturana kwenye kitongoji cha Nyampengere Mtoni. Nashukuru sana kwa kutengenezea barabara na kutuwekea mitaro na madaraja pia. Kwa kweli kwa sasa hivi tunapita bila kuhangaika. Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika sana, hususan kama mvua ikinyesha. Watu baadhi walikuwa hawapiti mpaka kwanza wasubiri maji kwanza yapite. Kwa kweli kwa sasa hivi tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Joshua Isaka, mkazi wa Nyampengere Mtoni. Napenda sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa utengenezaji huu wa mabarabara haya. Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunatoka mizigo huko kambini, tunatoa mizigo kambini kuleta vijijini, ilikuwa ni shida kubwa sana. Maana tulikuwa tunafika hapa tunakuta maji yamejaa, pengine mizigo inarara hapa, kesho tunakuja tena kuichukua tunapeleka kule. Changamoto zilikuwa ni hizo. Alafu kitu kingine tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mitaro kama hii na kututengenezea mabarabara, tunamshukuru sana.